Heshima za nyumbani, mie toka utotoni niliambiwa nyumbani kwetu nilikolelewa, ukienda shereheni unomkuta usoni, kwa mila za vijijini kwanza ni kuamkia. Nakupa shikamo yako, pokea hapo uliko, nataka ishara yako, mkono kunyoshea. Mkono kushanyosha, hii inathibitisha kwamba nilipo kabisa sasa nishaitikiwa. Na wageni mbalimbali nyote mulioasili katika hii shughuli, nyote na wasalimia. Muliokaa vitini kulia na kushotoni, wakubwa shikamoni na vijana mambo poa. Baada ya kusema haya mambo ya kusalimia, jengine lilobakia niseme nililojia. Leo tuko uwanjani kwa nia na mazumuni, kwa lengo la saratani, siku imeshatimia. Tumekuja kuazimisha, lakini najichosha kila nikithibitisha neno la kuongea. Tukisema ni shughuli, akili haikubali, hakika kwa jambo hili nanotokezea. Tukisema maazimisho, kwangu wa kichekesho, maazimisho ni mwisho kitu kwenda kukikomea. Kwa lugha ya kutumia bado sijaitambua, lakini ya kidunia ndio nitayotambua. Ujumbe uliotoka ambao umeandikwa huu ndio ninaotaka kwanza kuzungumzia. Huduma za saratani ziwekwe jambo makini, ziwafikie raia nchini popote wanapokaa. Sasa mheshimiwa, kwa hili na kuomba tafadhali, ombi langu likubali mheshimiwa, sikia. Ikitokea mwakani sherehe ya saratani ifanyeni vijijini, kwa kutokana na kuwa mjini matelevisheni, magazeti duniani, lakini kule vijijini wengi hawajasikia. Huduma muzipeleke vijijini zikafike, watu waimarike, maradhi kuyazuia. Kama tunafanya ndani hata miaka 20 itabaki saratani bado inaendelea. Mupite na mashuleni, mupite maofisini, pamoja na vikosini, taaluma kwenda toa. Sasa niseme kwa hayo ambayo nilio nayo, mengine baada ya hayo ambayo ninawaambia. Mheshimiwa, sikia mimi nilivyoambiwa na nilivyohadisiwa ndivyo nilivyoelewa. Magonjwa ya saratani sio kama yapo visiwani, yako mote duniani, yamo katika dunia. Lakini kabla hapa saratani kugundulika na kitengo hichi hapa kabla ya kuanzia. Mheshimiwa, sikiza, si kama nakuchokoza, lakini nakueleza mambo yaliyotokezea. Kabla kitengo cha saratani kuja hapa visiwani, wengi walikwenda ugangani, kuku na ng'ombe kutoa. Watu walikwenda uganga na wengine wakapungwa, wakafungwa mpaka kanga na maji wakamwagiwa. Wakenda huku na huku, wakenda hadi usiku, wengine kutoa kuku na mihanga wakatoa. Wengine wakagombana ati kwamba wanalana na jirani, kugombana kwamba wamefanyiziwa. Wakagombana majirani na wengine hawasemi kwa sababu ya kiimani, urogaji umeingia. Kumbe yalikuwa ni maradhi yanotoka kwa Mwenyezi, na ndio maana siku hizi baada ya kuyavumbua, ndiyo maana kwa hakika baada ya kukabilika mambo yamekabilika na tiba tunapatiwa. Sasa kwenye jambo hili, kabla ya kwenda mbali, nipongeze serikali kwa iliyotufanyia. Serikali ya Mapinduzi kwanza nawapa pongezi na kuombeni wazazi makofi kuipigia. Hili limeanza zamani tokea Dr. Shein na mpaka Hussein Mwinyi na yanaendelea. Ndio maana ya serikali wananchi kwa ajali tumefikia pahali pazuri kwenye hatua. Sasa mheshimiwa, naona mengi yashasemwa sana na mengi ni bayana yale yaliongewa. Dr. Abrahamani kaongea kwa kini, mimi kwangu ni mgeni lakini sipokuwa. Kuna sababu ambazo zimekuwa kama chanzo na pia kama tatizo maradhi hayasikia. Kuna sababu hakika zimenitia mashaka, lakini na hakika na zinazungumziwa. Saratani ziko baadhi zinapatikana kwa vizazi, ila nyingine baadhi hutokana ni kwa kuwa kuna hali ya hewa na vitu vya kutumia, lakini isipokuwa mie ndio sikia. Nimesikia pahali katika lugha za kweli kwamba mpaka petroli huwa nayo yachangia. Ukiwa kama waziri baba, nikupe habari, uzipeleke habari kwa husika sikia. Magari ya petroli basi yanaposafiri mchana iwe muhali njiani kwenda tembea, basi yarande usiku ili tupate shauku tusiambukizwe na huku maradhi yakaenea. Jengine inaonekana jambo ambalo kubwa sana, vitu ambavyo tunaona ambavyo tunatumia. Nasema kwenye ujenzi kuna zana kama hizi zinachangia maradhi, na hili nimegundua. Kuna aina ya vifusi na dongo jengine halisi linatuathiri sisi saratani kuchangia. Basi ikiwezekana baba, nasema tena na raia maana ambayo ninawaambia kwenye kitengo cha saratani hichi, nakuombeni ikiwezekana, kwa nini ambapo nawaambia mkutane na wakandarasi mwafahamishe kifusi ili watunusuru sisi maradhi yasijeenea.
Taaluma inayotaka ni lazima ikatoka, ndipo tutakamilika, mambo yatakwenda sawa. Lakini mwisho kwa hili, mheshimiwa, niseme kweli, baba, pongezi kwa kweli kwa unayotufanyia. Baba umefanya mema na baba umesimama, na mbele tusiposema tutakwenda uliziwa. Ya Rabbi akupe hepo neema hapo ulipo, mwisho akulipe pepo siku ya kufufuliwa. Maana kila unapoitwa, hata ukiitwa dakika hujawahi kusita pahali unatokea. Jambo ambalo si shida kwangu naona ureda, tena hufika kwa muda pasipo na kuchelewa. Basi endeleza hili nami nifike pahali nimalizie ukweli nipate kuomba dua. Lakini kabla hapa kutaka na kuondoka, pole zangu nazipeleka kwa wahanga wote pia. Mlopata saratani nawaambia poleni, na inshallah kwa manani inshallah mutapoa. Marazi ni maandiko ya kwako na mtoto wako au la jirani yako, Mola katuandikia. Kasema Mola Manani kaandika vitabuni, atatupa mitihani mpaka tutafukiwa. Mitihani ya marazi tumshukuru Mwenyezi, madhali katupa pumzi na bado tunatembea. Ofisi ya Mufti hakika na nyote mliofika, jambo nalolitaka nataka kuzungumzia. Mheshimiwa Waziri, na kuomba tafadhali, na jambo kubwa mbali wala si hapa kuongea. Pengine mimi na nyie kwa Mungu asitujalie baada ya leo na nyie tusionana pia. Kuna jambo la kubakana, hili inawezekana pia ikapatikana saratani ikaingia. Ubakaji kwa hakika naona sina mashaka unaweza ukapata saratani ikaingia. Sasa ninakwambieni hili, ninakutumeni kakaeni vikaoni, rai yangu ninatoa. Walimu wote ambao wanaosomesha vyuo mnawaona ndio na waliokosea, muwe na chuo hakika cha walimu kuwapika kusudia anayetaka chuo kwenda kufungua, iwe msamsomesha iwe msampasisha, kusudi kuyafelisha mambo yaliyotokezea. Kwa kuwa niko mwishoni sasa, nitoe hisani niwaambie hongereni nyote mliohudhuria. Pongezi kwanza buheri madereva wa magari ambao kwenye safari leo walotupakia, kuanzia waziri na madereva mbalimbali ambao kwenye safari leo mmehudhuria. Waandishi wa habari kwenye vyombo mbalimbali, na nyie katika hili ninataka kuambia nyie shida yenu moja, na leo nitahitaji si kama ninawafuja ukweli ninawaambia. Mkienda shereheni, mkipata tasmini, mkifika magazetini siku moja mwaongea, mkishaongea siku moja ndio mshakizi haja, kumbe ni kubwa Unguja jambo halijaenea. Lazima mutenge muda angalau wiki moja tupate mmoja mmoja habari kutuenea. Mengine baada ya hayo, mengine nilionayo nimalizie kwa leo kwa haya niloambia. Makofi mpigieni Dr. Abdurrahmani kutokana na imani na anayotutendea. Yeye na wagonjwa wake ni karibu kazi yake, na hana habari ya kwake wagonjwa kuhudumia. Ya Rabbi akupe kheri, ya Rabbi akusitiri, akulinde na shari zilizo kwenye dunia. Ya Rabbi akupe mema, ya Rabbi akupe hatima, tukakutane kiyama kuliani kwa nabia. Na Dr. Salama Uledi kama yupo ajitahidi aje alafu arudi, maana muda wapotea. Dr. Salama hakika nawe kwako ni baraka, ya Rabbi ataitika, tunakuombea dua. Da Mariamu Saidi, wewe ndiyo kama udi ni kiongozi jadidi, wapi umepotea? Da Mariamu jamani, yuko wapi? Simuoni, kimemkimbiza nini uwanjani kakimbia. Hongera kwa kuja kwako na kunipa riziki yako, ingelikuwa mkono wa kushoto nisingelipokea. Pia na Nesi Sakina naona na hamu sana na yeye ningemuona kuja kutusalimia. Hata na Nesi Hafidha namwombea naye kwanza ingekuja kujitokeza kuja kutusalimia. Pia na Nesi Saada, basi usipoteze muda uje nawe mara moja uje kutusalimia. Mengine baada ya hayo ni yale matarajio niliyosema kwa leo. Hongera nakwambia mkurugenzi Marijani, makofi mpigieni, tumuombeni Manani kwa anayotutendea. Baba ukionekana kwa kimo mwembamba sana, kwa kazi hodari sana hujapata kutokea. Ya Rabbi akupe kheri, ya Rabbi akusitiri, akupe kila mazuri panapo majaliwa. Na mkurugenzi wa wauguzi Muhidini bila wazi, na inakupa pongezi kwa unayotufanyia. Uzidi kutuguza, uzidi kutuongoza. Ningejua Kiingereza kuna jambo ningeongea. Ladies and gentlemen from out on Tanzania, welcome Aban Regine and will feel fair. Niseme thank you, you are from Turkey katika kitendo hichi kwa mlichotufanyia. Mwisho ninaomba dua, nanyi mnachotakiwa mikononi kuinua kuomba Mola jalia. Ya Ilahi ya Rabbana, Mola wetu Subhana, we ndiyo wetu Bwana uliumba dunia.
Ukasema uduuni, yani kwamba niombeni, astajibu lako, kwani jibu kwako utatoa. Twataka majibu kwako, twakuomba waja wako. Leo njema siku yako ni siku ya Ijumaa. Utuke kinga Mwenyezi, tupe dawa za maradhi, viumbe tujihifadhi, tupate kuendelea. Rabi utupe hatima akina baba na mama, utupe na afya njema popote kwenye dunia. Utupe riziki zetu sisi na watoto wetu katika majumba yetu. Rabi tunaomba dua. Wale waliotangulia waliokushafukiwa tunawaombea dua, Rabi awape shufa. Na sisi tuliosimama na wale walio nyuma tunakuomba karima, Rabi wape hatua. Wanyama walo porini na wale mayaini pamoja na mashimoni, Rabi wape shufa. Namalizia utenzi, nimemaliza kuwa hizi, kisha naomba radhi pale nilipokosea. Jina langu maarufu Kasimu bin Yusufu, kila penye hitilafu naomba kukusamehewa. Jengine si yebo yebo na wala soko shibo, ndo zero kasorobo kama mnanisikia. Naondoka uwanjani na kwenda ka pembeni, Ilahi Mola Manani atujali hatua.